Spotlight.
Bana, leo ni siku nzuri kupitia Spotlight ya ST Bongo kufahamu mawili matatu kutoka kwa director Majag. Tumemtembelea mpaka studio kwake. Mimi sikufahamu kama anafanya kazi kwa ukubwa kiasi hichi, kwa sababu kuna studio kwa ajili ya kuedit video, lakini pia kuna studio kwa ajili ya production ya muziki. Tutuambia amewahi kuwa producer labda na vitu vingine kama hivyo. Majag, vipi my brother?
Poa poa, kwema.
Uko vizuri?
Yeah, kabisa.
Hali ya kazi ya kudirect music video kibongo bongo ikoje kwa upande wako?
Kwa sasa hivi ni hali ni nzuri kwa sababu ni kama kiwanda kimekuwa. Kiwanda kinakuwa kwa kupima nini? Cha kwanza kwa kupima ubora wa kazi. Tunapata kazi nyingi bora za hapa hapa nyumbani. Zamani ilikuwa kutafuta ubora wa kazi inapaswa usafiri ukatafute ma-expert wengine, lakini uzuri sasa hivi hauna haja ya kusafiri. Hapa hapa utakuta kazi bora zenye viwango kabisa vya kimataifa na ma-expert ambao wana professional, yani wana ujuzi wa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo hiyo la kwanza kwenye quality tumefanikiwa, lakini cha pili tuna wasanii wakubwa na wa kimataifa wako hapa hapa ambao tunafanya nao video music. Kwa hiyo ni la pili tumefanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona hali ya music video imefanikiwa kwa sababu kiwanda pia kimekuwa.
Sawa sawa. Vipi kwenye swala la upatikanaji wa vifaa, ma red, manini? Zamani ilikuwa ni kama changamoto hivi, inabidi mtu mpaka asafiri kwenda South Africa kukutana na kina Justin Campus na vitu vingine kama hivyo.
Zamani kweli ilikuwa ni kama story ya kusimuliwa kupata vifaa vikubwa vya aina unavyovizungumza hapa, lakini baadaye kutokana na hiki kiwanda cha music video na muziki kukua kwa kasi na wasanii wake kuwa wakubwa, wawekezaji wakaona kuna umuhimu wa wao kuwekeza katika vifaa vya production. Kwa hiyo wako wawekezaji baadhi ambao wamewekeza hapa nyumbani. Kwa hiyo aina hizo kamera kubwa na vifaa vikubwa na viongea vyote viko hapa hapa tunavipata. Yeah.
Sawa, sababu ya wewe kuwa na studio ya production ya audio, najua production ya video ni kwa sababu ya kazi zako, ni nini hasa?
Mimi kwanza ulevi wangu wa kwanza ni mziki, na kabla sijaingia kwenye mambo ya video au kwenye mambo ya udirector, nilikuwa zaidi najiinsist kwenye mambo ya audio, kwenye mambo ya mziki. Ya, ulevi wangu mkubwa ulikuwa mziki, ingawa sikuwa naimba wala nafanya nini, lakini nilikuwa natamani sana kujiinsist kwenye mziki. Na hata nilivyomaliza kidato cha sita, degree yangu niliiweka katika Bachelor of Music. Kwa hiyo nilipangiwa degree ya mziki, lakini baadaye huko ndo nika opt nikaja kwenye mambo ya video kwa sababu nilikuwa napenda mziki tu kama kuwepo kwenye system. So baadaye maisha yalivyoenda, kuna ndugu yangu anayenifuata mwishoni, naye alikuwa ni mtu ambaye anafanya music kama mtayarishaji, yani producer. So nikaona ni kuna umuhimu mimi na yeye kuunganisha nguvu na kufungua studio hapa ofisini, na sasa tuna audio studio hapa. Kwa hiyo mimi nimefungua au nimekuwa nikimsaidia, cha kwanza namsupport mdogo wangu, lakini cha pili kwa sababu kama mimi ni mdau na mlevi wa muziki.
Namzungumzia Director Folex hapa.
Huyo Forex sasa ni wa kwenye video, huyo ananifuata, afu kuna wa mwisho zaidi. Yeah.
Umetengeneza kijana ambaye sasa hivi WCB hasa Zuchu hata Diamond Platnumz pia wamemwamini kwa kiasi kikubwa.
Yeah, ni kweli. Siwezi kusema nimemtengeneza, lakini alikuwa akitazama ninachokifanya, na mimi ndo nilimpa hiyo option kwa sababu kipindi anasoma mimi kidogo nimemzidi kama miaka 6. Kwa hiyo kipindi anasoma niliona kwamba kidogo kwenye masomo kama hakuna mwangaza na uwezo. Kwa hiyo nikawashauri wazazi kwamba hebu nimchukue nijaribu kumpeleka kwenye mambo haya ya habari. Kwa hiyo sio kufeli, lakini haikuwa sehemu yake nahisi.
Alikuwa mtu wa kufelifeli sana darasani.
Kwa hiyo nilianza kumpeleka kama kwenye chuo cha habari akasome. Kwa hiyo akaanzia pale, nikaanza kumkutanisha na watu, kuomba msaada kwa watu, kujifunza. Folex ameanza kukutana na mimi ana idea kabisa nilompeleka kwa watu. Sikutaka mimi nimfundishe. Peleka kwa watu, then ndo baadaye tukaja kucollide. Kwa hiyo nimekuwa role model wake kwa muda mrefu, ndo maana anafanya vizuri na anafanya vya moto zaidi. Yeah.
Anatumia vifaa vyako au tayari ameshaendelea mbali, anaweza kujitegemea sasa hivi?
Unajua katika vifaa kwa dunia iliyoendelea katika mambo ya production, hata Ulaya vifaa production house kama hii haimiliki vifaa, inamiliki mawazo na watu watendea kazi. Hata kama vifaa tunavitumia ni kwenye kuchakata kazi kwenye post production. Lakini vifaa vingi kunakuwa na watu wanaitwa rental house kwa ajili ya kukodisha, kwa sababu kila siku kamera zinabadilika, taa zinabadilika. Kwa hiyo unaweza ukawa na kamera A leo afu kesho ikaja B, unafanyaje? Kwa hiyo Kuna watu special kabisa kwa ajili ya kutukodisha vifaa kutokana na muda na wakati na hitaji. Kwa hiyo of course sisi wote tunafanya hivyo, lakini tunashirikiana kama ofisi moja.
Okay.
Yeah.
Latest project kutoka kwako kama nitakuwa sijakosea ni Yumba ya Phina kama music video. Wewe na Phina mmefanya fanya kazi hapa katikati, lakini nataka kufahamu ukaribu wako mpaka kukutafuta wewe muweze kumfanyia kazi hii hapa ambayo tunaiona.
Okay, mimi nadhani nina bahati ya kupata wasanii wengi wadogo na kuanza nao na mpaka wakawa masuperstar kabisa. Nina hiyo rekodi. Phina mimi ndo director wa kwanza kumshutia video yake ya kwanza. Yeah, of course Phina alivyoanza kumenejiwa na D-Fighter. D-Fighter ni mdogo wangu, ni mtu ambaye pia tumetoka mbali. Kwa hiyo akaniletea msanii, akaniambia muangalie huyu msanii, tunaweza tukatengeneza nini. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza video ya kwanza. Sikumbuki jina lake, lakini iko video ya kwanza ya Phina niliyoifanya. Kwa hiyo ikaenda vizuri. Baadaye akaendelea na video zingine, baadaye nyimbo nyingine alifanya na Baddest. Sikumbuki inaitwa jina gani. Ilifanya pia video yake na hiyo ilifanya vizuri sana na Baddest, ikamfanya Phina watu wakamjua. Baadaye tukakutana kwenye Sisi ni Wale. Umeona, pia nikafanya, yeah, of course, yeah, hiyo. Baadaye ninavyokuambia hivi kesho kutwa of course tuna video nyingine. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya zile video ambazo zinampush hatua fulani kwenda. Yeah.
Wale wote ambao ulianza nao kutoka chini bado upo nao sasa hivi?
Hapana, siko nao kabisa. Yaani huo ni ukweli, hata kama nipo nao basi ni mmoja wawili, lakini wengi wao siko nao.
Wamekimbia nini?
Kuna mengi ya watu ambao naelewa na ndo mfumo wa maisha. Kuna wengine unaanza nao, mkifika sehemu wanahisi kwamba hii njia sio ya kwetu. Hilo la kwanza ni wanahisi hii njia sio ya kwetu. Kuna wengine unaenda nao wanahisi hii njia sio sahihi, kuna watu wetu sahihi tunapaswa tuwafuate. Kuna wengine unaenda nao wanasema hebu ngoja tuvumilie, tuone hatima. Kwa hiyo hatima ndio itaamua. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye mwisho wa siku unakuta kwenye ndoto umebaki mwenyewe tu au umebaki na mtu mmoja ambao kwenye watu 20 ambao ulikuwa nao. Kwa hiyo inatokea, ni falsafa tu kwenye maisha.
Lakini hawakuondoka kwa ubaya.
Wapo wengi waliondoka kwa ubaya. Ubaya upo, wengi waliondoka kwa ubaya. Kabisa, mambo mengi yani noma sana. Wengi waliondoka kwa ubaya, ni wengi. Waliondoka kwa uzuri ni wachache. Na ubaya huwaga haulipi. Ubaya unaweka tu kumbukumbu. Sasa kumbukumbu hiyo inaweza kawa maumivu kwa upande mmoja. Kwa hiyo wengi waliondoka kwa ubaya wamebaki na maumivu. Waliobaki kwa uzuri wamebaki na faida, kwa sababu mimi niko heart plus na moyo mweupe. Kwa hiyo namtendea mtu mema, kama ubaya atarudisha na kwa nafasi yake. Yeah.
Sawa, kuna namna yoyote, kuna kitu umejifunza na ungependa watu wapate elimu kupitia hiki ambacho kimetokea?
Cha kujifunza ni kwamba cha kwanza kila mmoja asimame nafasi yake. Yaani Mungu kama akakupa kibali cha nafasi fulani, isimamie, ifanyie kazi. Lakini kwa dunia sasa hivi ya teknolojia ilivyoenda na maisha yalivyoenda, sawa, fanya kwa nafasi yako, lakini kuwa na tahadhari. Kwa hiyo kama ukiamua kumsaidia mtu, msaidie kwa tahadhari. Ukiamua kufanya kitu, fanya kwa tahadhari. Tahadhari hiyo inaweza ikusaidia kukuprotect au kufanya nini. Mfano, unataka kumsaidia mtu lakini hauna naye mkataba, unajua mnafanya kazi wote pamoja, kwa anyways, kwa namna yoyote. Baadaye ugomvi ukitokea, muwe na sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo kuwe na namna ya kuwa na tahadhari kwenye kusaidiana au kushirikiana kwa jambo lolote.
Okay, sawa. Mara kwanza hapa katikati wakati tuna shape tasnia yetu hasa kwenye upande wa videos, kulionekana video za setup nyingi sana. Unajua zile mashabiki wakawa wanapiga sana kelele, jamani tunafanya video za setup sana, zinaondoa ubunifu na vitu vingine kama hivyo. Director Kenny Hanscana walikuwa ni moja kati ya madirector ambao wanatumia setup sana. Zimewahi kukufikia hizo comments za mashabiki na wewe ulikuwa unazichukuliaje?
No, cha kwanza katika kizazi hiki cha madirekta sisi, wakina Hanscana, wakina Kenny, wakina Ivan, wakina Majagi, sisi, mimi ndo director ambaye nilileta mfumo wa video kuwa na hadithi ambayo mtu unaweza ukaitazama hata ukamute TV yako, mtu akaangalia ile story akaielewa. Na nakumbuka nilishai kushirikiana na rafiki yangu wa muda mrefu kufanya video inaitwa Maumivu ya Mfalme Ninja, kama ukiitazama. Hiyo video ilikuwa na story ambayo hata leo ukiitazama utaona okay, kuna watu walikaa hapa wakaitell video story. Kwa hiyo through ile video Hata mtu wa kwanza baada ya kunitafuta ilikuwa ni Askari. Akaniambia, bwana, nimependa sana ulichokifanya na nakuomba nikiwa napata idea za video za story na video za namna hii tuwe tunashirikiana kwenye video. Na of course nimefanya naye kazi nyingi katika kushirikiana kama director wa ubunifu, hasa kwenye story na mambo mengine kwenye production. Na pia hata Kenny nimeshirikiana naye of course kwenye kazi. So karibia madirector wengi walikuwa wamependezwa na kile nilichokifanya, wakashirikiana na mimi kwa kuwepo au kwa kuchukua mawazo yangu kuyafanyia kazi. Yeah.
Hamgombani madirector kama wasanii au watu wengine kwa sababu mna vitu vya kusaidiana sana, au ni nini kinatengeneza umoja? Kwa sababu kwenu hatusikiagi zile story kwamba huyu sasa hivi ni anarushiana maneno na fulani, huyu anarushiana maneno na huyu hapa. Kwenu kwenye tasnia ya udirector hatujawahi kuiona hiyo.
Kiukweli udirector ni kitu kikubwa sana. Alafu udirector wetu muda mwingi unakuwa busy kufocus ni kitu gani watu wanaweza wakakila kwa uzuri. Muda wa kugombana wa kurushiana maneno haupo. Kazi yako itasema. Yaani kazi yako tu ndo watu wataiona, watasema okay, hapa kuna kitu kizuri au kuna kitu kibaya. Kwa hiyo kwa binafsi yetu sisi tuna ushirikiano mzuri sana kama madirector. Tunashirikiana vizuri na tunafanya kazi pamoja na tunashirikiana kwa mambo ya wewe mtazamaji unayoona na mengine hata uyaone. Tuna ushirikiano mzuri sana.
Wewe ni katibu wa kanisa la Irene Uwoya, si unaweza kusema hivyo, si ni kanisa, si ni foundation, ni taasisi ya Irene Uwoya.
Taasisi.
Ni taasisi ambayo inajihusisha na nini? Kama watu hawafahamu wangefahamu pia kupitia wewe.
Okay, Irene Uwoya ameguswa na Mwenyezi Mungu kusaidia jamii. Sio kwamba ameanza kusaidia jamii leo, hapana, ameanza kusaidia jamii muda mrefu sana. So ameanzisha taasisi inaitwa Friend of God Ministry. Taasisi hiyo ina kazi ya kusaidia mabinti wadogo kuanzia wenye umri wa miaka 15 mpaka 25 ambao wamekutana na changamoto tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti, ambao kikawaida kwenye jamii wanaonekana hawafai, wanaonekana hawawezi. Kwa hiyo hii taasisi ya Friend of God iliyoanzishwa na Irene Uwoya inawakusanya hao mabinti, cha kwanza kuwapa elimu ya kisaikolojia kwamba of course unaweza, kama ulikuwa unatumia unga tutakusaidia hivi, kama ulikuwa mkabaji tutakusaidia hivi. Hao mabinti inawakusanya kwanza kuwapa elimu ya kisaikolojia, kuwatuliza yale wanayoamini mazuri wakati ni mabaya, na yale wanayoamini zile falsafa wanazoamini kwamba hatuwezi, hii taasisi inawafanya inaweza. Hilo la kwanza. Lakini cha pili, inawapa ujuzi tekelezi, yani ujuzi tekelezi. Mfano kwenye hiyo taasisi kuna elimu ya ufundi ambayo inatolewa, ushonaji, sijui nini, ziko kozi tofauti tofauti ambazo huyu dada anazitoa kwenye taasisi yake. Baada ya kupata psychologist elimu, unatulizwa sasa kupata ujuzi. Ushatuliza akili, sasa unapewa ujuzi utakusaidia.
Ambao utakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye pia.
Lakini kikubwa zaidi, kwa sababu yeye ni muamini wa Mungu na anamwamini Mungu, ameweka na elimu ya Mungu iko pale, ya dini iko pale. Kwa hiyo anawafundisha watu kuhusu hofu ya Mungu na ukweli wa neno la Mungu. Hii itamsaidia mtu sasa kuwa mnyenyekevu na kuwa mahiri. Baada ya kumaliza elimu ya mwaka mzima, amekaa nao mwaka mzima, sasa anampa mtaji kwa kila mmoja aliyehitimu aende sasa mtaani akapambane. Na huwezi amini, ameanza na watoto 21, 24 mkoani Mbeya, na kuna kituo na watoto wameanza masomo na wanafanya masomo huko. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ipo kwa lengo la jamii na kuisaidia jamii. Lakini kwa kuwa yeye ni muamini wa Kristo na ni Mkristo, basi ndio maana ameita Friend of God, marafiki wa Mungu. Na hajabagua hata Waislamu, wa Kristo, mpagani, unaweza ukasaidia watu. Yeah.
Baadhi ya mashabiki wao imekuwa ni ngumu sana kuelewa kama urafiki wako na Irene Uwoya ni wa kikazi. Hebu waambie sio mahusiano ya kimapenzi yale.
Yaani kweli kabisa. Hilo swali napatana nalo sana, lakini mimi ukiniuliza rafiki yangu namba moja nani, nitakwambia Irene Uwoya. Sio kwa nia mbaya, lakini ukweli. Na hata yeye ukimwambia bwana rafiki yako namba moja nani, nitakwambia mimi. Kwa sababu gani? Tulikutana kwenye kazi, hatukukutana kwenye story au kujuana. Tulikutana kwenye kazi, tukaona tuna bond, tunavyoshauriana vinafanya kazi, tunavyosaidiana vinabaki kwetu kama siri. So ni urafiki wa kudumu.
Walimwengu, Majagi na Irene Uwoya hawana mahusiano ya kimapenzi, ni marafiki wa karibu.
Yeah, ni marafiki kabisa. Yeah, kabisa.
Siwaharibu urafiki wao.
Yeah.
Comment nazionaga pale, nakufaa sana huyo.
Yeah, kweli. Si unajua watu wanapigia msumari lakini hamna kitu kama hiko.
Napiga msumari.
Irene ni mzuri.
Sana. Bonge la pisi, si unajua?
Sio wish ya Majagi lakini.
Haijawahi kuwa. Haijawahi kuwa, hata yeye mwenyewe anajua. Yaani haijawahi kuwa na amekuwa mshikaji wangu zaidi. Si unajua mtu ukishakuwa mshikaji wako zaidi, hata kuna vitu vingine hamwezi kufanya. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa mbaya.
Safari ya wasanii kwenda Korea umeiona lakini?
Ya, nimeona. Ya, ni jambo zuri sana.
Okay.
Yeah.
Una lolote la kuzungumza kwa serikali kwenye hii nafasi? Nyie naona kama mmesahaulika hivi.
Naamini serikali haijasahau, lakini naamini labda kila kitu ni stage, ni hatua. Labda wameanza na hatua ya msanii wa kuigiza ambao watu wengi wanawajua. Ni hatua nzuri na wameenda kule kwa ajili ya kujifunza na kufungua milango mingine ya fursa kuzileta hapa nyumbani kwenye kazi zao. Lakini pia natoa rai kwa serikali pia kuangalia zaidi watu wa nyuma ya kamera. Sina maana hata mimi, hata mtu mwingine yoyote ambaye yuko nyuma ya kamera, soundman, gaffer, director, waandishi, watu ambao wanatengeneza hizi kazi. Unajua msanii unamuona mbele lakini ametengenezwa na timu kubwa sana ambayo yuko nyuma, wewe huioni na wala hujui uchungu wake wa thamani yake. Kwa hiyo naamini serikali kuna nafasi inatusubiri sisi sasa watu wa nyuma ya kamera kutupa hiyo nafasi sasa na sisi kwenda kujifunza kama wasanii tunawatengeneza wanavyojifunza. Naamini kila mmoja atapata hiyo nafasi kwa sababu serikali yetu inasikiliza na hata hii nafasi kutokea sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tusianze kulaumu kana kwamba sio nini, wakati nafasi yenyewe kutokea ni mama ana vision ya mbali kaiweka pale. Kwa hiyo naamini hata sisi watu wa nyuma ya kamera tuwe taratibu, tutapata nafasi ya kwenda na tukajifunza zaidi.
Ile darasa la directors bado linaendelea au limeishia wapi sasa hivi?
Lipo linaendelea na tunaendelea kubadilishana mawazo tofauti tofauti kwa sababu kazi ya sanaa ni kujifunza wakati wote. Hakuna siku ambayo utafika utasema mimi nimetosheka, otherwise usio na uhai. Kwa hiyo sanaa muda wote ni kujifunza na kujifunza na kujifunza. Kwa hiyo darasa bado tutaendelea na tutaendelea kutangaza ni lini tena tutaendelea.
Sawa sawa. Kuna wale wanasema nataka kufanya kazi na director Majagi, nampata pata vipi au namfikiaje niweze kufanya naye kazi, hasa hao wasanii wa chini. Naamini hawa wakubwa ni simu moja tu, hawa wa chini unapatikana vipi?
Na ni rahisi, unaweza ukanicheki hata Instagram, ukaandika Majagi King, ukaniona pale, ukani DM tu, tunaweza tukachat kwa sababu DM mara nyingi tunafikiwa na watu wengi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaangalia, unaona DM ya muhimu unaijibu, ambayo haina umuhimu unaachana nayo. Kwa hiyo unaweza ukani DM tu hapo tukazungumza biashara. Yeah.
Sema hongera bro, umependeza.
Kawaida, lazima tuwake vitu viliko tu vimetulia.
Kawaida hivi vitu gold fulani, ushati fulani hivi kama Versace, kama sio Versace na kataa fulani.
Gold fulani, yeah. Yeah.
Unyama sana.
Shukrani.
Lolote la kushare na mashabiki wako?
Kwamba tunafurahia kwa nafasi yao wanaotupa ya kusapoti kazi zetu. Bila wao sisi hatufanyi chochote na tunafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo wasichoke, watoe ushauri wowote kwamba bana sasa hivi tufanye hivi, twende hivi, tunauchukua ushauri na tunafanyia kazi. Tanzania kuna watu wana vipaji vikubwa sana. Tukiendelea kusapotiana tutaweza kufika zaidi na kiwanda cha burudani na sanaa na muziki na filamu itakuwa sehemu ambayo inaingiza pato kubwa sana kwenye nchi yetu.
Nashukuru sana kwa time yako my brother.
Asante.
Spotlight.